Vipi?
Salama Makulilo, nafurahi kukuona kwa mara ya kwanza sasa.
Unaendeleaje? Lakini kwenye mtandao mnakuwa mmeona hiyo bwana, mtandao siku hizi mnakuwa mmewasiliana sana, mnaamini kama mmesha kuonana.
Nakufuatilia tu kila kitu. Unajua ni kama kweli tunaonana kwa sababu hata watu wengine wananiulizaga maswali ambayo siwezi kujibu ya mashule shule. Nabidi naambia bwana kuna Makulilo.
Okay.
Naona wengine wanakutafutaga, wengine naona hawatafuti. Unajua tena.
Yeah. Brandi Hakuna Matata Kitchen ni kubwa sana.
Kweli?
Wanajichukulia kidogo kidogo dogo tu hivyo hivyo.
Asante sana.
Hongera kwanza.
Asante sana kakaangu.
Lakini tukaachia tu branding, kuown business Marekani ni tofauti na kuown business Tanzania. Kwa respect ni kubwa sana.
Kabisa, ni tofauti kweli. Hiyo nakubaliana nayo.
Unaona? Sasa kwa mtu ambaye kama hujazungumza Hakuna Matata ile kama business ambayo sasa hivi hilo ndio imekuwa jina lako sasa hivi, mtu wengi hajui jina lako ni nani.
Tofauti. Ya, watu wengi kweli hawajui jina langu, wanajua Hakuna Matata Kitchen. Yaani hata nikijitambulisha najitambulisha mimi naitwa Benadeta au Hakuna Matata Kitchen.
Yeah.
Ya, na sasa hivi ndo natambulisha kitabu changu hichi. Hii imekuwa ni ndoto ya muda mrefu. Ni kama hii ndoto ilianza kama kwenye 2017. Na mtu ambaye ameniinspire basi uliza. Anaitwa Ernest Makulilo. Nilikuona unatangaza kitabu chako, vitabu vyako, na ukawa unasema kwamba jinsi ya kutengeneza vitabu, unaweza ukafanya kitabu mwenyewe. Mimi nikafuata zile ulivyokuwa unataka, kompyuta yangu ikazimika.
Zile principles, yeah. Oh oh.
Ikazimika na yale material na zile recipe zote.
Oh.
Sasa kwa hiyo ikabidi nianze baadaye, niliposema nianze upya, ikabidi nitafute publisher ambao ni professional. Kwa hiyo nimetafuta ma publisher ambao ni professional, ndio tunatengeneza hichi kitabu.
Okay.
Sasa hivi tuko kwenye final review ambazo tunarekebisha tu picha, recipe tayari zishaandikwa zote. Ziko recipe kama 185.
Okay.
Zote ni za mapishi ya East Africa, ya Tanzania, Kenya kidogo, Uganda kidogo, yote mapishi yako mle.
Wewe una operate tokea jimbo gani specific?
Mimi ni mkazi wa Texas katika mji wa San Antonio, ndio napoishi. Ni kama lisali moja kutoka katika huu mji tuliopo, ni kama lisali moja kuendesha.
Okay. Na una miaka mingapi Marekani kwa ujumla?
Mpaka sasa nimefikisha miaka 11.
Na katika miaka 11 kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuja kama hapa exchange visa student hapa Marekani mwaka 2013. Nilikuja nikawa nafanya kazi na Marriott. Kwa hiyo nimekuwa nafanya kazi na Marriott, baadaye nikatoka na Marriott nikawa nafanya kazi na Hilton. Then sasa hivi pia bado ni mwajiriwa, ninafanya kazi na Marriott tena.
Okay.
Niko bado na Marriott. Kwa hiyo Hakuna Matata Kitchen ni kampuni yangu kama mimi binafsi, yani nilianza kama side hustle mwenyewe. Kwa hiyo naliona limekuwa ni jina, lakini hiyo ni kwangu, nimejiajiri mwenyewe kwenye Hakuna Matata Kitchen, lakini pia mimi ni mwajiriwa kwenye Marriott Hotels. Nina miaka inaenda mwakani mwezi wa 4 nitakuwa na miaka 30 katika industry ya hotel.
Wow.
Yeah, wale wadogo zetu ambao wanasema hoteli itanipeleka wapi? Sijui kazi ya hoteli itanifikisha wapi. Mimi nina ushuhuda, kama mimi wanaonifahamu wana ushuhuda kwamba kazi ya hoteli imenitembeza, imenitoa Tanzania, imenipeleka Doha Qatar, nikakaa miaka 2, ikanitoa Doha Qatar, nikapata kazi Ras Al Khaimah, ni karibu na Dubai, nako nikafanya kazi miaka 2. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni hotelia, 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 hotelia tangu kipindi hicho mpaka naingia hii nchi. Mimi ni hotelia. Kwa hiyo ni ngumu kwa sababu ni kazi ambazo ni kazi ambazo ni za vipato vya chini, lakini umo umo kwenye hiyo industry unaweza ukafikiria vitu vingine ukajiongeza. Kama hivyo sasa unajiongeza Hakuna Matata Kitchen kwenye hiyo industry, angalau unakuwa unaokota huku unaokota huku, siku zinaenda na ndio tumefika hapa.
Ndio. Sasa kwa mtu ambaye anataka kununua chakula cha Hakuna Matata lakini haiko Texas, anafanya taratibu gani?
Tangu nilivyoanza
Mwaka nimeanza kuangalia mpaka nabeba chapati kutoka Kigoma nazileta Marekani, wakati za kwako zipo nzuri nazifahamu.
mimi tangu nilipofika hapa Marekani nilifika 2013, 2015 baada ya kuolewa na nimeanza kukaa na mume wangu. Nilikuwa niko katika ile mambo ya kufaili, unakuwa hauendi kazini, unasubiri mambo ya filing.
Yeah.
Basi kile kipindi mimi ndo nilicreate hichi kitu kinaitwa Hakuna Matata Kitchen, na nikawa na ship. Nilikuwa sina mtu yoyote ambaye anakuja kuchukua chakula kwangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nawapikia na ship. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanaotaka zile dry snacks na ship, except vyakula vyenye stew Hivyo ndo posta hawakubali, hawawezi kuship.
Yeah. Kwa sababu nataka
Lakini dry vitu kama chapati, mandazi, visheti, kalimati, vitumbua, hivyo na ship hapa Marekani peke yake.
vitumbua.
Siship nje ya hapa kwa sababu tena vitachukua muda mrefu sana kufika.
Okay. Hata kama ukishipu maharage yamechasha, mimi nayala tu, sababu tayari yale ni mazuri ya nazi sijui nini, sitambui nayala.
Yale tutafanya express. Kuna express ambayo kwa mfano kama jana wakati tunakuja huku tumepeleka, nimeenda kusafirisha vyakula vinaenda nani Pennsylvania. Huyo mteja huwa anataka one day shipping na anailipia hiyo one day shipping ya express. Kwa hiyo hata hapa Marekani mtu anayetaka vyakula vyangu visikae sana njiani, njia ziko ya kutuma ordinary na njia ipo pia ya kutuma kwa express. Kwa hiyo hizo njia zote huwa mimi nafanya.
Okay, vizuri.
Kwa hiyo mtu anayetaka kwamba mimi sitaki vitu vyangu vikae sana njiani, kwa sababu mara nyingi kawaida ordinary inachukua 3 days. 2 days kwa miji mingine, lakini miji mingine 3 days. Lakini wale wanaotaka express, post office wana express, huwa na ship inaenda one day, japo ni expensive, lakini kuna wateja wengine wanakwambia mimi nataka hata pilau. Nishapata mtu anataka pilau North Carolina, lakini ilibidi nilimwambia kwamba kwa sababu hicho chakula ni cha delicate, hakikae sana njiani, itabidi tufanye express. Kwa hiyo nafanya mtu akitaka hivyo.
Okay. Kwa sasa hivi mtu akitaka kupata kwenye social media ni zipi handle zake, yani majina yake yani?
Majina yangu kwenye social media ninayo inaitwa Hakuna Matata Kitchen, iko Facebook na pia iko Hakuna Matata Kitchen iko Instagram. Ndo social media ambazo ninazo basi.
Okay, na ndio mtu anaweza kaweka order tokea huko au
TikTok tuko njiani kuanza kuifanyia kazi, lakini sijaianza kamili.
kwa kule akienda kuna njia how to order na kila kitu.
Kule bado sijaweka hizo how to order, lakini kuna huyu publisher wangu atanitengenezea soon.
Okay. Na hiyo ndio cover ya kitabu au hii ni ipi?
Atanitengenezea. Hii ni my book cover ambayo imeandaliwa tayari na kitabu tayari kishapangiwa bei tayari. Yaani ni bado kutoka tu hii this October kitatoka.
Kwa tukichukua kitabu tukaanza kudondosha vyakula pale tunaanza,
Mtu akianza kudondosha vyakula pale anasema hiki umlivyoongesha hapa labda kimaanisha nini?
mimi ninachokifanya ni hiki hapa, nanunua kitabu alafu na kuna YouTube channel yangu ya mapishi Hakuna Matata Dish 1 review.
Namba zangu ziko wazi saa zote mtu atauliza.
Da, review namba 2.
Niko masaa 24 mimi, yani except tu labda usiku unaweza usinipigie, lakini kuanzia asubuhi mpaka kufika jioni saa 1 mtu ananipigia tu simu ananiambia kwamba labda kitu hiki kimekuwa, labda nifanyeje au mfano kama vitumbua, najua vitaleta maswali kwamba chuma nakipata wapi? Vyuma viko Amazon.
Viko mimi nilichukua chuma chenyewe kile cha kugonga na nyundo ya Tanzania cha Kigoma.
Viko cha Kigoma nacho pia cha Kigoma hicho cha kugonga nyundo ninacho.
Ninavyo viwili na jiko la mkaa nikabeba nikaja nalo. Nikasema yani just in case.
We mkali.
We.
We mkali unafujo.
Ya, we sitaki utani mimi.
Hutaki utani. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kitabu kitakuwa kwenye channel zote za Amazon na channel zingine zinazohusiana na vitabu.
Na tunasubiria YouTube channel yako.
YouTube channel inakuja soon ambayo tutakuwa sasa mapishi ya umu tunayapika live afu tunaonyesha kwenye YouTube.
Ndio yanatokea pale.
Kwa watu wajiweke katika mkao wa kununua kitabu.
Sawa. Jamani, nenda ka follow account za Facebook, Instagram, nunua kitabu kinavyotoka, anza kupika kiutaalamu, sio kupika mradi unajipikia tu. Pata recipe za uhakika, dondosha kitu cha matata, toa review yako.
Yeah, Hakuna Matata Kitchen nawakaribisha sana.
Yeah, mimi nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki.
Yeah, na wewe pia, na wewe Mungu akubariki kwa kweli, na naomba nikupe nani zako. Wanasema tukupe maua yako mapema.
Ndio.
Hongera sana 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 kwa kazi kubwa unaofanya. Kwa kweli unawasaidia Watanzania wengi sana.
Nashukuru sana.
Yaani hongera sana tena sana.
Asante sana.
Nikupe maua mapema kabla sijasahau.
Kwa kweli nashukuru sana.
Haya, nashukuru sana na nafurahi kuona watu wengi hapa na nadhani tutaendelea kuona watu wengi tu.
Karibu sana sana.
Sawa. Hakuna.